Tulisubiri sana kuona kama Loveness atakuwepo kwenye hiyo movie mpya ya Superstar au hatokuwepo. Hatimaye leo nina majibu sahihi kabisa. Kumbuka last time nilikuletea video nikakwambia kwamba Loveness hatakuwepo kwenye hiyo movie. And of course nilikwambia mpaka sababu ambayo ilipelekea kwamba kwa nini Loveness hatakuwepo kwenye hiyo movie, na leo nimekuja na confirmation mpya kuhusiana na hiyo taarifa ambayo mimi niliweza kukupatia. Watu wengi walikuwa wanatoa maoni yao na kusema kwamba hawatopendezwa kuona kwamba Loveness hatakuwepo kwenye hiyo filamu. So ikabidi nifuatilie kwa makini zaidi na hatimaye kwa kile kilichoonekana sasa hivi nimekuja na majibu mapya. Lakini kabla sijaweza kukwambia chochote kitu kuhusiana na Loveness kama atakuwepo au hatakuwepo, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Lakini pia kama ni mmoja watu ambao unaombea na unatamani sana kumuona Loveness katika hii filamu kwa namna yoyote ile pale hata baadaye, basi onyesha upendo pia kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba unatamani sana kumuona Loveness akiwepo katika hii filamu ili uendelee kuenjoy zaidi. Najua kwa nini watu wanasema kwamba wanamtaka Loveness aweze kuwepo sana kwenye hii filamu, lakini yote utaweza kuyafahamu hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote. Sasa kama kawaida, hatimaye hii filamu bwana imeshawekwa wazi na bila shaka watu wengi sana wameanza kuenjoy na wameona jinsi ambavyo moto wake ulivyomo ndani, kwa maana trailer tu iliweza kutudhihirishia kabisa kwamba kilichomo ndani sio kitu cha kawaida hata kidogo. Sasa vipi sasa yaliyomo huko mbele, episode zinazofuata itakuwaje? Hapo ngoma itazidi kuwa ngumu zaidi. Sasa kama kawaida, ukiangalia kwanza kabisa ilianza kutoka cover ama yes, cover ya hiyo movie ambapo mara nyingi wahusika wakuu huaga tunaona kwenye picha kubwa kabisa pale mbele ambapo wao huaga ndio wamebeba cover nzima. Sasa katika hii filamu ya Superstar of course tunaweza kuona kwanza moja ya wahusika ambao wanatokea Donta, alafu hapo mle ndani utakuja kuona kabisa kwamba tulimuona Tina alikuwepo mle ndani, tumemwona pia Kelvin mwenyewe yupo mle ndani, lakini kwa kuangalia vizuri, kama nitakuwa sijakosea, ni kama nilimuona Lati. Of course, kama nilimuona Lati, kama sikuangalia vibaya, inaonekana kama huenda akawepo, kwa sababu kuna asilimia nyingi sana za yeye Lati kuwepo ndani. Lakini kutoka Donta tunafahamu Dennis ilitakiwa awepo, lakini I don't know, huenda huko mbele tukamwona Dennis, na tulishuhudia pengine Loveness ingekuwepo, lakini kwenye trailer hatuweza kumuona Loveness, na hii ilizidi kudhihirisha moja kwa moja kwamba huenda huyu bidada asiwepo kabisa kwenye hii filamu kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Lakini pia watu walikuwa na request sana kwamba Anna at least awepo kutoka First Love, lakini pia watu walikuwa wanamtaka sana huyu Boni awepo mle ndani kwa sababu watu wana appreciate sana kile ambacho amekuwa kikifanya Boni. Sasa sijajua kama Kelvin ataweza kuyaconsider haya maombi ya watu, lakini vipi kama filamu ikiwa imeshaandaliwa tayari na ikiwa imeshashutiwa tayari na kila kitu kimeshaisha, maana yake hapo moja kwa moja tutakosa nafasi ya kuweza kuwashuhudia hao wahusika wetu pendwa ambao tulikuwa tunatamani waweze kuwepo, kwa maana Loveness, kwa maana ya Boni, kwa maana pia ya wahusika wengine ambao pia wao unawish kuwepo kutoka pale Donta TV. Lakini tukaona pia kwenye cover anaonekana mtu kama KP, anaonekana kama Bailam pamoja na watu wengine wengine wengi. Lakini kitu kingine cha kushangaza ni kwamba hatujamwona pia RK. Sasa sijui hii kitu imekaeje, kwa maana Kelvin mara mwisho alisema kwamba RK atakuwepo, lakini alikuwa amepata udhuru, kwa hiyo maana yake atakuwepo pengine kwenye episode zinazofuata. Hayo yote huenda tukaenda kuyaona huko mbele, lakini pia tuliambiwa kwamba atakuwepo Baba Joan, lakini kwenye cover hajaonekana. So hao ndio wahusika pekee ambao wataigiza kwenye hiyo filamu. Mimi naamini kabisa maswali yenu yatazidi kupata majibu zaidi, lakini kuhusiana na Loveness bado uwezekano wa yeye kuwepo kwenye hiyo filamu ni mdogo sana mpaka sasa hivi, ila kama pengine ni mmoja watu ambao ulikuwa unatamani sana kumuona Loveness kwenye hiyo filamu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Mwenyewe pia ni mmoja miongoni mwa watu ambao nilikuwa natamani sana kumuona Loveness ili tuone ni nini hasa ambacho atadeliver humo ndani, lakini najua pia kuna mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanasubiri sana kumuona Loveness. Kama wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kumuona Loveness, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, ikiwa ni ishara kwamba unatamani sana hata huko mbele kwenye episode zijazo basi waweze kumweka Loveness, atakuwa ametisha sana. Mimi naitwa Gabi Official. Acha tukutane katika next update ni utaona nitakuwa nimekuletea nini hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.